TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro.
Africa TV2.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo ni siku nyingine tena, bado Africa TV ikiwa inapita maeneo mbalimbali, na leo imepita hapa. Ni mimi Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Niko katika maeneo tofauti tofauti, nimekuja kupiga story na vijana pamoja na wazee wa Kiislamu ili tuweze kuzungumza mambo mbalimbali, yale ambayo tunayajua na yale ambayo tusiyoyajua. Hii ni Africa TV, kipindi imepita hapa. Ngoja tuanzie hapa kwa wanangu hapa, nipate kiti nkae, tupige story, tupige story, tupige story, tupige story.
Piga story hapo.
Salamu alaikum jamani.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Kwa hiyo mama shekhe, bana unafahamika kwa jina la nani?
Wema.
Mimi naitwa Dunga Mawe.
Dunga Mawe. Yule Dunga Mawe alioimbwa na kina nani sijui, ndo wewe?
Kina Konta yule sasa yule sio mwenyewe, mimi ndo original. Mimi ndo Dunga Mawe.
Aha. Ndo jina halisi iliyoadhiniwa.
Mimi ndo Dunga Mawe. Ukija hapa ukiulizia Dunga Mawe ndo mimi.
Ah. Hapo unajishughulisha na kitu gani?
Mimi fundi bodi hapa.
Fundi bodi. Mashaallah, mashaallah. Sheikh, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Switch On.
Switch On.
Yeah.
Jina lako halisi ndio hilo la Switch On.
Yeah.
Sheikh huko? Wa alaikum salam mufti. Khairi maalim.
Mimi naitwa Hassan Bon.
Hassan Bol. Mashaallah. Na hapo mufti?
Mimi naitwa Mgogo bana.
Mgogo. Na wewe?
Frinati.
Vinati.
Frinati.
Free nati. Yaani wewe nati iko free, nacheza cheza.
Frinati hiyo, Frinati.
Free nati yani au ni nati yoyote.
Nati yoyote hiyo inakuwa free.
Una kazi inakuwa free kwako. Bwana nimekutana na chuma, nati yoyote inakuwa free.
Nati yoyote nati wa free hapo.
Inakuwa free. Safi, napenda. Napenda hiyo free nati.
Frinati hiyo unaambiwa.
Hapa bingwa nani hapa?
Bingwa na Frinati huyo huyo.
Ha?
Ndio maana ya Frinati.
Ndio maana?
Ya Frinati.
Kwa hiyo hapo ukishinda unapewa nini?
Hapa burudani tunapoteza poteza muda.
Unapoteza muda. Kazi hamna au leo mpo likizo?
Leo tunasubiria magari yaribike huko ndio sisi tupate hela.
Yaani wewe kula yako mpaka mwenzako aharibikiwe.
Ndio tunapata hela sisi.
Unaomba dua kabisa.
Sasa je?
Yaani gari iharibike wewe ndio upate hela.
Ndio nishibe.
Mashaallah. Angalia mtihani katika mambo ya riziki, katika mambo ya riziki.
Riski ngumu.
Riziki ngumu.
Riski
Ngumu shehe wetu.
Sasa jamani,
ngumu.
Naam.
bila kupoteza muda, hii ni Africa TV, nadhani mnaifahamu, ni TV ya dini ya Kiislamu, na hapa tumekuja kuzungumza masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na Uislamu kwa uelewa wetu, au sio bana? Naamini kila mmoja ana uelewa wake katika imani yetu ya Kiislamu. Lakini pia mie Ostazi Mkojani sitakuacha hivi hivi ukipatia swali la jibu langu na kutandika na zawadi. Kwa hiyo mimi napita kugawa zawadi sehemu mbalimbali kwa Waislamu wenzangu. Sasa swali linasema hivi, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni usiku upi ulioshushwa Qur'ani na unaitwaje huo usiku? Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao umeshushwa Qur'ani. Je, huo usiku unaitwaje?
Naitwa Lailatul Qadr.
Eh?
Lailatul Qadr.
Utaki. Sasa unaguna utaki.
Haya, sasa nataka nijiridhishe. Unaitwaje?
Lailatul Qadr. Sasa kumbe vipi?
Lailatul Qadr ndio usiku ulioshushwa Qur'an. Ngoja. Hebu wewe huo usiku unaitwaje?
Hivyo hivyo Lailatul Qadr.
Wewe
Hivyo hivyo.
Lailatul Qadr.
Kabisa.
Chungu cha ngapi huo usiku unakuwaga chungu cha ngapi?
Nakuwa kwenye chungu kuanzia cha 20 mpaka cha 30 hapo cha 20, kuanzia cha 20, yani 10 la mwisho.
Kuanzia?
26 24.
Ngoja. Huo usiku unapatikana kuanzia 10 la ngapi?
13.
13. Chungu cha ngapi?
Chungu cha kuanzia 24, 20 hapo katikati ndo naangaliziwa.
Aha. Katikati ndo unaangalizia. Wewe naye wewe.
Kuanzia 24 26.
Ndio huo usiku.
Inakuwa siku hizo katika siku tatu, 24, 25 hadi 26.
24, 25, 26. Ah, ngoja. Yuko wapi yule shehe mwingine? Ah, kwani wamama nawafuata nyie mnavyokimbia na viremba vyenu kabiti shomvi?
Vitishio sana kuogopa Mkojani.
Kuanzia chuo 24 hadi 25.
24 hadi 25.
Sawa, hebu ngoja narudi jamani, narudi na zawadi lazima zibaki hapa. Ngoja niwafuate hawa mafundi wengine huku. Mao Stars, Shekhe kwema. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Bana, mimi naitwa Mkojani, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Saddam Hussein.
Saddam Hussein.
Mm.
Hii. Majina tu yanafanana, Saddam Hussein.
Yanafanana tu majina.
Sawa sawa.
Eh.
Saddam Hussein, usiku wa Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna usiku umeshushwa Qur'an, na huo usiku unaitwaje?
Mm. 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 Ah, shehe, kusema za ukweli, mi sio mpenzi sana kwenda msikitini.
Kwanza kwa nini shekhe wangu wewe Muislamu, si Muislamu?
Muislamu nahudhuria, lakini sio kama kufuatilia ki.
Sasa kwa nini wewe unasema wewe sio mpenzi wa kwenda msikitini? Sasa katika imani unatakiwa ufuatilie, kwa sababu bila kufuatilia utakuwa hujui, na usipojua utatenda makosa kwa makusudi, kwa sababu utakuwa hujui na hutaki kujua.
Eh. Mm. Ah,
Kwa hiyo tumeamrishwa, maana ni lazima, sio ombi.
ni lazima sio ombi.
Sio ombi hapa, hatujaombwa hapa, tumelazimishwa, lazima tujue ili tuweze kufanya ibada zetu zikiwa zimenyooka na tukiwa tunazijua, au sio bana?
Eh. Sawa sawa. Eh.
Au wewe hutaki kwenda peponi mwenzangu?
Ah,
Maka umenijibu kishujaa, mimi bwana soma mambo yangu haya.
hamna, kawaida tu.
Sasa kwa sababu si lazima tufanye ibada ili twende peponi, na miongoni mwa vitu ambavyo vinatupeleka peponi mojawapo ni, yani nguzo ni ibada, yani hakuna mojawapo, ni ibada na kufanya mambo yaliyo mema, si ndio shaka wangu?
Ni ibada. Ndio, ndio. Eh.
Kwa hiyo mimi nataka kuanzia hapo, ukitoka ufuatilie bwana, ujue bwana, au vipi?
Sawa sawa shehe. Sawa sawa.
Na uangalie Africa TV ili uweze kuweza kuona vitu vingi na kuvijua vitu vingi.
Sawa sawa.
Si unaifahamu Africa TV?
Naijua.
Safi, napenda, nimekukubali. Mie bado nipo maeneo ya Chanika, kijiwe kinaitwa Chanika Wani. Chanika Wani. Shekhe we vipi? Ah, we sio shekhe. Vipi shekhe? Wewe na shekhe? Au sio shekhe? Safi. Mimi niseme tu ya kwamba hapa asilimia wote tumepata wazee. Usiku unaitwa Lailatul Qadr. Usiku unaitwa Lailatul Qadr, ndio usiku ambao imeshushwa Qur'an. Au sio bwana? Basi tupate mifuko, tupate peni, au sio bwana? Kikubwa tuweze kuangalia Africa TV, tuweze kupata elimu. Africa TV ni mwongozo wa maisha. Sina mengi hapa, ni Chanika, nami ni Mkojani bin Darwesh. Kesho nayo pia ni siku, baki hapo hapo, usibadilishe. Acha ujuaji, tulia, tazama mwongozo wa maisha uweze kupata elimu. Hii ya kwako bwana, hiyo ya kwako, wewe ndo wa kwanza kujibu. Wote tumeshiriki, basi inshallah atakayepata naye kapata. Atakayepata naye kapata bwana. Bana, asanteni ndugu zangu.
Haya bwana, karibu.
Inshallah.
Karibu bwana.
Inshallah.
Karibu. Draft vipi? Hujui kucheza?
Muda wa swala, muda wa swala. Inshallah. Tuswali jamani, eh? Tucheze draft na tuswali. Inshallah.
TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro.
Africa TV2.